Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Fatma Toufiq amesema maridhiano ya mkataba bandari ambayo yaliyopitishwa bungeni sio sheria, ni hatua ya mwanzo ya makubaliano jinsi gani uwekezaji huo utakuwa. Toufiq amesema hayo wakati akifungua kikao cha Baraza la Jumuiya ya Umoja wa Wanawake CCM Tanzania UWT wilaya ya Dodoma mjini.
Yale maridhiano ambayo tuliyoyapitisha sisi kule bungeni siyo sheria. Ile ni hatua ya mwanzo ya makubaliano ya jinsi gani uwekezaji ule utakuwa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama bunge inabidi lazima tufanye nini? Turidhie kwamba hili jambo ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo sisi kama bunge tumeona kwamba lile jambo lina tija kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu, kwamba bandari sio kwamba bandari ile inauzwa, hapana, ule ni uwekezaji.
Aidha, Toufiq amesema Rais Samia ana nia nzuri na ya dhati kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo katika nyanja zote.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba unapatikana uwekezaji mzuri au uendeshaji mzuri katika ile bandari ili kusudi tuweze kupata tija, na tukipata tija mwisho wa siku sisi tutapata maendeleo. Kwa hiyo naomba mtambue kwamba ile ni vita ya kiuchumi, na kuna baadhi ambao pengine walitamani mkataba ule waupate wao, yani mashauriano yale, maridhiano yao ya mwanzo walitamani kwamba ile kazi waipate wao, lakini kwa kuwa wamekosa wanataka kujaribu kuchafua ili kusudi mwisho wa siku tushindwe kuwekeza.
Mkataba huo ni kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari Tanzania.